Hii ni mbaya kwa Afrika Mashariki na hii inaweza nikawa ni athari kubwa ambayo watu wengi hawakuwahi kushuhudia kutokea na imetokea hivi karibuni. Unafahamu kwamba internet ndio kitu cha muhimu sana ambacho sasa hivi dunia imekuwa ikitumia internet kufanya mambo yake mengi tofauti tofauti. Unafahamu kwamba watu wana simu, wana vitu tofauti tofauti. Sasa siku ya jana, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, internet ilianza kusumbua takriban nchi kama tano, hususan Afrika Mashariki ilisumbua sana na ikapelekea mpaka baadhi ya nchi kukosa kabisa huduma ya internet kutokana na hicho ambacho kilisumbua. Mimi niko hapa naitwa Mjumbe wa Burudani kukuletea sababu za internet hiyo kusumbua mpaka hii leo. Kuna baadhi ya nchi bado internet inasumbua kutokana na kikubwa ambacho kimetokea. Shirika la uchunguzi la mitandao ya NetBlocks linasema changamoto ya ukosefu wa mtandao wa internet imezikumba nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na maeneo jirani baada ya nyaya za chini ya bahari kuharibika, ambapo inasemekana Tanzania ndiyo imeathirika zaidi na hitilafu hiyo pamoja na kisiwa cha Ufaransa cha Mayotte. NetBlocks imesema nyaya za mawasiliano za chini ya bahari za Seacom na EC zimeharibika kutokana na hitilafu hiyo ambayo Msumbiji na Malawi wamepata athari kwa wastani, huku tatizo hilo likitatuliwa Kenya ambao wameendelea kutumia internet kama kawaida. Nchi nyingine zilizoathirika ni Burundi, Somalia, Rwanda, Uganda, Madagaskar na visiwa vya Comoros ambapo nazo zilipata shida ya changamoto ya internet kwa kiasi cha chini. Itakumbukwa jana waziri wa Habari, Teknolojia ya Habari na Mawasiliano, Mheshimiwa Nape Nnauye alisema taarifa ya awali kutoka kwa watoa huduma za nyaya za baharini imesema kuna hitilafu kwenye nyaya zao ambayo ndiyo ilipelekea kukosekana kwa huduma ya intaneti na huduma za simu za kimataifa tangu saa 5 asubuhi nchini Tanzania. Hivyo utatuzi unaendelea kufanyika ili kuhakikisha kwamba wanatatua tatizo hili. Unaona hapo sasa, siku ya jana ambapo ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 5, tatizo hili lilianza kutokea majira ya saa 5 asubuhi, majira ya saa 4 watu wakaanza kupata shida ya internet, wengine wakawa wanaingiza bando, bando lipo, lakini tatizo, changamoto zilikuwa ni hivyo. Sasa hapo unaambiwa kwamba nyaya ambazo zilipo kwenye bahari huko zimepata hitilafu, hivyo Kenya wao wametatua tatizo haraka na sasa hivi wanaendelea kutumia internet kama kawaida, lakini nchi nyingine kama Tanzania bado mambo ni mengi, wanazidi kupambana ili kuhakikisha kwamba wanatatua tatizo hili, lakini kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakaa sawa. Una maoni gani juu haya ambayo umeyasikia hapa juu ya taarifa hii? Andika kwenye comment hapo. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu nyingi ambazo kila siku tutakuwa tunakuwekea hapa, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kupata notification pale ambapo tutaachia taarifa yetu yoyote ile. Asante, karibu sana.